Si kazi tunakupatia utuhudumie. Be our servant. Sababu tunajua umeanza penye umeanza mbali, ulianzia ukiwa speaker, ukakuja ukawa senator, na kazi tumeona ukifanya. Kama unaweza fanya ya nyumbani vizuri na ukiwa ng'ambo unafanya mpaka ya nyumbani ukiwa ng'ambo, si utafanya pia? Niko muda ni mdogo, acha hii kupata nafasi kama hii sio rahisi. Sio rahisi. Na mama utupatie nafasi hii tu, at least tukwambie. Karibu. Mimi kwa niaba yangu na ya wamama, kwa sababu ya kazi mzuri yenye umefanya, mimi kwangu ninatoa senge yenye utakunja supu. Na ukikula senge nataka ufae kama mimi. Na ukifaa kama mimi ufike mashinani huko chini penye mama mboga yuko. At least tuwajue, alafu tukikuja pande hii tutakuwa tunaendelea. Mama, tunashukuru na Mungu akubariki, utukumbuke kila wakati, na uko na ofisi mzuri kabisa yenye inafanya kazi. Angalia hawa watu ni watu wa maana, na Mungu akubariki.
Mama unaweza kazi, unaweza. Mama unaweza kazi, unaweza. Wamama wanaweza kazi, wanaweza. Wamama wanaweza kazi, wanaweza. Maendeleo huletwa na kina mama.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, wageni wote ambao tuko na wao siku ya leo, gavana wetu, leo ni siku ya furaha kwa kuwa na nyinyi hapa. Tumefurahia kwa vile mmetuita na tumekuwa hapa. Siku ya leo tunajua umetupangia mambo mazuri. Lakini nikirudi tu kwa ukulima kidogo, kama kuna gavana ambaye anajua bottom up ni huyu gavana wetu. Kusema ukweli, ameweka pesa katika mifuko yetu. Ni ukweli ama si ukweli? Tulianza na Pareto, tumewekewa Pareto. Si Pareto inaendelea vizuri? Niliona siku ingine tunawekwa pesa kwa mfuko, ama tunataka hii pesa ya kupangwa laini? Si tunataka ile sisi tutakula miaka na miaka. Kwa hivyo mama, tunasema ni asanti. Akina mama, kuna akina mama wamewaona hapa, waliniambia nikuambie wanataka mbuzi za maziwa, uwaletee mbuzi za kukamua. Kuna hii project ya kuku, empowerment ya kuku, nayo waliniambia pesa kwa mfuko. Nikiingia tu kwa mheshimiwa wetu naibu wa rais, nimekuona hapa. Tumefurahi sana mheshimiwa kwa kuwa na wewe hapa. Nataka kukuambia mheshimiwa, sisi tuko nyuma yako, watu wa Naivasha, na tuko nyuma yako kabisa, usiwe na wasiwasi. Na tutaendelea kukuunga mkono mpaka dakika za mwisho, mpaka miaka yako 10 iishe katika serikali. Kwa hivyo sisi tuko nyuma yako, watu wa Naivasha. Wacheni tushikilie serikali yetu ifanye kazi, na mpatie serikali nafasi ifanye nini? Ifanye kazi, sababu hao ni watu tuliweka na ni watu ya kuchapa kazi. Kimani Ichung'wah, nimekuona wewe ni rafiki yangu. Hata wewe karibu ya Ruto iendelee kufanya kazi, na sisi hatutoki kwa serikali. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, imagine mnaibu wa rais, kuna area hazina stima. Ni ukweli? Kwa hivyo sisi tunaunga serikali mkono mpaka dakika ya mwisho. Tuende. Yule Kindiki, najua leo umetukujia na kitu. Huwezi toka Nairobi ukuje bila kitu. Na ninajua lazima utasema kitu na tutakuwa watu ya kushangaa na kupenda serikali yetu. Kwa hivyo nyamaza kabisa. Na nitasema hapa, sisi Wakikuyu tunachagua serikali, alafu tunaacha serikali, alafu tunaanza kucomplain. Kama hatufuati serikali, utafikiria utapata kitu kutoka kwa serikali? Tufuate serikali yetu ili tupate manufaa kutoka kwa serikali. Sina mengi, ni hayo tu. Mungu awabariki na mpange safari ingine tuingie mashinani, ndio tukute wananchi huko ndani. Mungu awabariki wote na tushikilie serikali yetu. Asanteni.
Sana kutoka wananchi, si ndio hiyo? Byron, Helen, Luka, asanteni sana kwa sababu hayo yote wenye wameongea, si tumesikiza? Na pale mumesema tujaribu kutengeneza, tutajaribu. Na kwa sababu leo niko hapa na serikali yote, niko na Deputy President, leader of huko bunge, Mheshimiwa Ichung'wah. Kama hii maneno ya kazi katika huko KenGen, huko Geothermal, wakati wa Safari Rally, miaka, si ndio? Sasa tukiwa pamoja na hawa, si ni mtu tuweze ku make sure it happens. Ama ni aje? Uguo ni tugucoka thutha wa hizi kazi aje? Timweroragire tu. Kana atia? But I know tukiwa na our deputy president na leader of majority na waheshimiwa wenzetu wote hapa, tutaweza ku make sure we have worked on that. Pia as I call the MCAs wakaribie, nataka pia niwaambie ile kazi inafanyika katika kaunti ya Nakuru haifanyiki tu kwa nguvu za kaunti ya Nakuru pekee. Tunafanya kazi tukisaidiwa na national government. Nataka kuambia leo tukiwa hapa Naivasha, leo katika gazeti mtaona tumeadvertisiwa au imewekewa ile tendering process imeanza leo ya soko ESP market huko Oserian. Watu wa Oserian, watu wa Olkaria, si mko hapa? Si mtafurahia soko? Si tulisema tulipoingia hatutaki wa mama wetu wawe na kazi yenye haina dignity, si ndio hiyo? Tutirenda mwendagirie rami iguru. Tunataka mnauza kwa stalls, kukiwa na stima, kukiwa na maji, kukiwa na social hall, kukiwa na ICT places. Na nyinyi wa mama wenye mnanyonyesha kama mimi, aria marongithia tanie, huko kwa soko kuna mahali pa kunyonyesha pia. So tunajaribu ama hatujaribu? Kwa hivyo leo tumeadvertisiwa Oserian na soko ya Kinungi. Watu wa Naivasha East wako wapi? Si mumeishi kuniambia tunataka soko huko? Sasa Mheshimiwa William Ruto kupitia viongozi hawa na through the county, hiyo soko imeadvertisiwa leo. Kana mutikwenda tugie na indo njega? Na githĩ tiguo? Nigetha mnauza penye pako sawa, kazi ikiwa na dignity. On top of that, pia Mai Mahiu, watu wa Mai Mahiu si mko hapa? Pia nyinyi mko na soko kubwa, mko pale? Very good. Kuna soko kubwa sana yenyu is a regional market kwa sababu ya pale muko location wise. Hiyo ilisha advertisiwa, sasa iko katika evaluation. Soko ya milioni 200, milioni 200. Hospitali pia tunaendelea kumalizia, na huko Longonot katika Mai Mahiu, national government pia imetuadvertisia 400 bed capacity. Zile dom za watoto wetu za vitanda 400 huko Naivasha TTI in Longonot. Hiyo sio kazi. Na githĩ ũcio ti wĩra? Na githĩ mũtigũkenera? Ama iko aje? Si ndio iko sawa? Kwa hivyo tushikilie ili tuweze kupata maendeleo na matunda ya hii serikali. Neguo. Affordable housing. Mnajua hii maneno ya affordable housing ama mnafikiria ni story tu? Huko Karagita, wako wapi watu wa Karagita? Si mko hapa? Sasa nyinyi mnajua huko kunafanyiwa affordable housing ya units 1,200 ya bilioni 1, ya bilioni 4, bilioni 4, ni mwe bilioni 4 niki? 4 billion. Kwa hivyo watoto wetu hapo si wataweza kupata kazi? Na after nyumba zimemalizika si watu wataweza kuishi vizuri? Na sio Karagita pekee, hapa hapa Buffalo Mall. Buffalo Mall pia tume affordable housing ya 1200 units ya 4 billion. Kweli mnaweza taka kuchezea hii serikali kiama? Magĩtũrutagĩra wĩra ũguo? Na githĩ titũnyitĩrĩre? Kana mũrenda atĩa? Ka andũ mendaga atĩa? Si ndio hiyo? Tushikilie serikali. And as we go along, kuna ile settlement ya wale watu wenye walibebwa na maji unfortunately huko Mai Mahiu. His Excellency Deputy President akikuja kuongea atawaambia penye tumefikisha, kwa sababu tulisema ni kusema na kutenda. Tokwaria tu ni actions zinafuata hizo words. Neguo.
Haya, sawa. Sasa wacha ni introduce my MCAs wangu wenye wamenishikilia sana. Ona hata nilipotoka miezi kadhaa Nakuru hakukuwa na shida, waliendelea na kazi, hakukuwa na uchochezi, wamesimama kidete na kazi wanafanya. Si tunawapenda? Haya, tuko area ya Lakeview. Watu wa Lakeview mko wapi? Alex, karibu hapa we introduce MCAs.
Naivasha oye! Naivasha oye! Susan Kihika oye! Government oye! Mheshimiwa Naibu wa Rais Kithure Kindiki, nataka kuchukua nafasi hii nikukaribishe katika mji mkuu wa Naivasha. Tunasema Naivasha ni ngumi ngumi. Our Excellency, nichukue nafasi hii niwakaribishe the area MCAs kwanza wote ambao wanatoka Naivasha, tukiongozwa na Mheshimiwa Virginia wa Hell's Gate Ward. Mheshimiwa. Okay.
Tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ thengiũ.
Hapa tuko na Mheshimiwa Virginia kutoka Hell's Gate Ward ambaye pia ni our chief whip ambaye tuko naye hapa hivi. Mheshimiwa,
No, don't go into protocols.
Okay. Kwa majina ni Virginia Wamaitha, MCA Hell's Gate Ward. Kwa sababu ya wakati na mnaona mvua inataka kunyesha, tutasema tu majina, hiyo ingine tutafanyia kwa ward, si ndio? Tuambie Deputy President akuje Hell's Gate, ajue Karagita ni wapi. Asante sana, Mungu awabariki.
Tuko na Mheshimiwa Paranga.
Asante mtu wa Olkaria, hamjambo. Your Excellency the Deputy President, mimi nataka kuomba tu jambo moja nikiketi chini. Mimi ni mheshimiwa mtumishi wa kutumwa kwenda kazi kutoka Olkaria. Ombi langu tu nikiketi chini. And Your Excellency the Governor, you know this. I have no any single hospital in Olkaria. Watu wajenge hospitali. Tuchape kazi, tuko broad based government. Mungu na awabariki sana.
Kamau Eliud from Mai Mahiu, inua mkono mheshimiwa, salimia wananchi. Asante sana wananchi mheshimiwa. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Maera, Jane Getuko. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Mareva West ambaye pia ni chairperson wa barabara. Tuko na nominated MCA kutoka hapa Lakeview under Jubilee Party. Tuko na mheshimiwa Nene kutoka kule Elementaita ambaye alifanya kampeni na Punda. Tuko na mheshimiwa Ragat hapa hivi kutoka kule Mosop. Tuko na Kamau Kehingo ambaye anatoka kule hivyo Njoro. Tuko na Rea Kabatini. Tuko na Morogo kutoka kule Sorai. Tuko na Moraya kutoka kule Flamingo Ward. Tuko na Bernard Ragat kutoka kule Marishoni. Tuko na Sheba kutoka kule ODM Party. Tuko na Chemu kutoka kule hivyo Visoi. Tuko na Rose Kiptagich Ward. Tuko na Lea Serem, huyu alipata watoto watatu hapo hapo, mama triplet. Tuko na Kivumbini, tuko na Irene Mauche Ward, Amaro Ward,